Tuko na vocational.
Aha.
Vocationals ni ile level sasa hii yetu ambaye tuko naye hapa, ambaye saa hizi tunajaribu kuaccommodate wanafunzi wetu depending na ability zao, kwa sababu saa hizi sisi tutaanza kuoffer kutoka artisan
Ehe. Aha. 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 Artisan courses.
artisan courses, ambaye saa hizi kulingana na survey yetu tunaona kwamba bado tuko na skills gap, ambaye saa hizi inatupea changamoto sana.
Ehe. Ehe. Aha. Mhm.
Tunajaribu kuenroll vijana kwa wingi so that watakuja kugain these skills hapo mahali tuko.
Aha. Mhm.
Kwa majina kamili ni ANI Solomon kutoka hapa Maralal, Samburu County.
Aha. Ehe.
Niko hapa kwa Maralal Youth Polytechnic.
Aha.
Hapo ndio ninatoa huduma za kupea vijana hali ujuzi na jinsi ya ku appreciate maisha na kuwapea ujuzi aina mbalimbali.
Aha. Aha.
Kwa mtazamo wangu ni kwa sababu siku hizi most of these courses imekuwa digitized siku hizi kwa wingi.
Aha. Aha. Aha.
So na hii inachangia pia kwa wanafunzi kukosa this information.
Aha.
So pia vile tunasema information is power, so information mingi haiwafikii wanafunzi wote kwa jumla, kwa sababu hata ukiangalia sio coverage pia ya kupata hii habari haiwafikii wengi pia,
Ehe. Aha. Ehe. Kwa hivyo kuna wale ambao pengine hawajaweza kupata habari.
hawajawahi kupata habari.
Aha, na kupata hivyo kwa sababu tunajua kwamba siku hizi wanafunzi wana apply online kwenye ile portal ya KUCCPS.
Yeah.
Na hivyo basi kuna wale wanafunzi ambao pengine hawana hiyo habari, na kando na kuwa na habari, hata wakiwa nayo, kama mtu hana smartphone, mtu yuko huko ndani ndani, lata kwenye huko pengine ambapo hakuna hata network, hakuna cyber.
Hawana hiyo habari. Hana smartphone, hakuna hata network, hakuna cyber, ama wakati amepata hii information tayari imesha expire, too late.
Ehe. It's too late. Ah, aha.
So hata akijaribu kuapply unakuta hiyo info haifiki kwa wakati ambayo unafaa.
Aha.
So ni la pili ningesema pia the attitude.
Ehe.
Attitude ambayo bado tuko naye through these programs, so unakuta bado kuna changamoto sana, kwa sababu bado tunafikiri kwamba kuna kazi kwa maofisi ambayo bado tunataka kuendea kwa maofisi kutafuta hizi kazi, na tuna changamoto ya hizi kazi.
Ehe. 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 Aha, aha. Mhm.
Ni vile hatujaelewa kwamba mahali tunaelekea saa hizi we are going for skills.
Eh. Aha.
Hapo ndio mahali tunaelekea.
Aha.
So mahali ya vijana kwenda kuna mtazamo kuwa tunatafuta kazi kwa maofisi, hiyo ni changamoto kwa wakati huu.
Ehe. Kwa hivyo hiyo attitude nao pia inachangia sana.
Attitude pia inachangia.
Ehe.
Inachangia kwa kiwango kikubwa, I mean.
Ehe.
Inachangia kabisa.
Mhm.
So the other thing pia ningesema lack of TVETs around.
Aha.
Unaona? Kwa sababu sehemu kama hii yetu tulipata TVET hivi karibuni.
Mhm. Aha.
Ambaye saa hizi tuko ikifunguliwa hii ya tuseme ya North ya Sirata hii na ya iko operational, na sisi hapa within the town tuko fully na tunaendelea.
Aha. Aha. Ehe. Ehe. Aha. Mhm.
So tulikuwa na changamoto pia ya ku access this TVET.
Aha.
So ndio inachangia pia kwa attitude ya vijana kuwa hajakuwa exposed hawajakuwa exposed.
Hawajakuwa exposed. Ehe.
So hii inawasumbua kabisa.
Inawasumbua kabisa.
Alafu the other thing ningesema pia advocacy of the leadership wanahitaji kuwa involved on this, ku empower our young generation with the required information, the power.
Aha. Mhm. Ah. Ehe. Ehe.
Alafu watoto wako able, lakini sasa hii advocacy of the advocacy pia inaleta changamoto.
Aha. Ehe. Kutoka kwa viongozi. Lakini kabla tuweze kusonga zaidi, pengine kuna mtu ambaye anashindwa, tunasema TVET. Hii TVET ni nini? Kuna mtu ambaye pengine haelewi hii TVET ni nini. Tunapozungumza kuhusu TVET institutions, tunamaanisha nini haswa?
So tukiongea na mambo na TVETs, tunaongea mambo ya vyuo vya kiufundi.
Ehe. Aha.
Tukiongea mambo na vyuo vya kiufundi, tunasema kwamba ni mahali mtoto ataenda kupata ujuzi, kwa sababu kuna baadhi ya ujuzi inategemea na mtoto ni nini anahitaji, ama ni kipawa gani mtoto ako naye ndani yake ambaye anaweza enda kuonyesha pale, kwa sababu apart from tunasema academics, ujuzi ni kipawa ambaye iko ndani ya mtu.
Ehe. Ehe. Mhm. Aha. Mhm. Ehe. Ehe. Aha.
Ni nini hii ambaye iko ndani chake, ndani ya huyu mtoto ambaye anataka kuonyesha, ambaye tunasema kwamba this institution tunasema kwamba it will provide
Ehe. Aha. Aha. Ehe.
increased opportunity for school learners that will enable them to be self-supporting.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Aha.
So hii ndio kitu ambayo tunataka this institution inapaswa kutoa, kuweza kujitegemea.
Kuweza kujitegemea. Ehe.
Na hiyo tunasema kuna hiyo nyingine tunasema pia practical skills.
Aha.
Huyu mtoto ata learn these practical skills so that after gaining these skills ataenda back, aende ku offer those skills, ili apart from kujisaidia yeye mwenyewe atasaidia familia yake, haya jamii yake, na hata zaidi ya yote itasaidia kaunti yetu kuamuka ama kuinuka kwa jumla.
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Kweli kabisa. Kwa jumla. Mhm.
Yeah.
Pengine tuweze kui break down hata zaidi, maanake umeweza kusema kwamba ni maeneo ambapo watu wanapata skills. Pengine uweze kutupatia mifano ya TVET institutions ni kama gani, na hizi skills ambazo tunazizungumzia pia ni skills kama gani? Ehe.
So TVET institution saa hizi at least zinaendelea kuwa nyingi, na tunashukuru pia kwa jitihada ambayo serikali yetu inafanya kwa sasa kuongeza TVETs, ambaye saa hizi tuko na TVET ambaye tuko na moja ambaye tuko naye upande ya Archers Post.
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Mhm. Aha.
Alafu tuko na hii tuko naye Sireta.
Ile ya Archers Post ile ni TTI.
TTI.
Aha, Technical Training Institution.
Yeah.
Aha.
Alafu kuna hiyo nyingine tena ya North bado tuko nayo.
Eh.
Aya, ambayo tu hiyo pia hiyo it is on operational.
Aha.
Alafu tuko na vocational.
Aha.
Vocationals ni ile level sasa hii yetu ambaye tuko naye hapa, ambaye saa hizi tunajaribu kuaccommodate wanafunzi wetu depending na ability zao, kwa sababu saa hizi sisi tutaanza kuoffer kutoka
Ehe. Aha. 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 Artisan courses.
artisan courses, ambaye saa hizi kulingana na survey yetu tunaona kwamba bado tuko na skills gap, ambaye saa hizi inatupea changamoto sana.
Ehe. Ehe. Aha. Mhm.
Tunajaribu kuenroll vijana kwa wingi so that watakuja kugain these skills hapo mahali tuko.
Aha. Mhm. Aha.
Yeah.
Mhm. Pengine hizi skills ni kama gani na gani?
Haya, hizi
Mhm.
skills tukianza, kuna masonry, ujenzi wa nyumba, hiyo tuko na hiyo pia.
Aha, ujenzi wa nyumba. Mhm. Aha.
Alafu tuko na plumbing ama pipe fitting.
Aha. Aha.
Haya, tuko na welding.
Ehe. Mhm.
Apart from welding, tuko na carpentry and joinery.
Ehe. Aha.
Haya, tuko na hair dressing.
Aha.
Haya, tuko na electrical wireman, mambo ya stima.
Mambo ya stima. Ehe.
So na catering.
Aha.
So maswala ya upishi.
Maswala ya upishi. Ehe.
So na apart from that tuna offer pia ICT courses kama support subject kwa wanafunzi wetu tuwa expose kwa digital skills.
Mhm. Aha. Aha, kwa hivyo hizi ni baadhi ya zile skills ambazo zipo katika TVET institutions hapa nchini Kenya.
Yeah.
Aya, asante sana, utashikilia hapo mwalimu, tuweze kusonga mbele. Pengine Papa JT nije kwako.
Naam. Amezungumza kuhusiana na zile kozi ambazo zinapatikana katika vyuo hivi, lakini unajua kwamba unapoangazia jamii zetu ama bila shaka wakazi ama wananchi, sijui kama wanazikumbatia vipi hizi kozi, ni jinsi gani watu wameweza kukumbatia hizi kozi.
Ehe. Aha. Ehe. Ehe.
Je, idadi ya wanafunzi katika hizi kozi mbalimbali watu wamezikumbatia kinamna gani katika shule?
Watu wamekumbatia kwa sasa, kwa sababu hapo awali tulikuwa na hiyo attitude ambayo kwamba hii kazi sio kazi ambayo inatufaa.
Aha. Mhm. Ehe.
Naam.
Ehe.
Lakini kwa sasa, kwa miaka ya hapo awali ndio tulikuwa na hiyo changamoto. Kwa sasa kulingana na enrollment ambayo tuko naye saa hizi, then watoto wetu wamekumbatia.
Aha. Aha.
Kwa sababu apart from kuwa na vijana, tuko pia hata na wasichana ambaye sasa wamekumbatia hizi courses.
Ehe. Aha.
Na hili ni courses ambazo ilikuwa inasemekana labda ni kwa vijana peke yao ndio wanaweza fanya.
Ehe. Ehe. Mhm.
Lakini sasa tumejua kwamba kumbe hata wasichana sasa wamekuwa exposed.
Ehe. Kwa hivyo kuna wasichana ambao pengine wameingia katika plumbing, katika ujenzi, mechanic.
Plumbing, mechanic, hiyo yote wamekumbatia saa hizi.
Ehe. Aha.
At least hiyo ni jambo la kufurahia zaidi.
Ehe.
Yeah.
Ni jambo la kufurahia kweli jinsi alivyolieleza kwamba wasichana kuweza kuingilia kozi zile zingine ambao kidhana ya kijamii watu fikiria kwamba huyu mechanic, huyu ambaye anashughulikia swala zima la plumbing ni mwanaume, mbali na kina dada, ambao inapendeza kuweza kuona kila mmoja anaweza kuingilia katika swala zima hilo
Ehe. Aha. Ehe. Aha.
Mhm.
la kuweza kujifunza hizi kozi, kwa maana kila mmoja anatafuta riziki.
Aha.
Na siku za hivi karibuni tumeweza kuona unapotembea katika garage unaweza kuona akina dada ako pale na anashughulika tu vizuri, anaelewa kazi yake ni gani.
Ehe. Wakina dada na ehe. Kazi ni kazi wanasema. Ehe.
Bila shaka yote sasa inakuwa ni vyema zaidi.
Eh. Hakuna kazi ambazo zimeweza kuwekewa wanaume na kazi ambazo zimeweza kuwekewa wanawake.
Mhm.
Pengine kuna kitu ambacho Faith alikuwa ameweza kutaja. Ulikuwa umesema kwamba kuna dhana ya kwamba pengine mtu akienda katika TVET institution anaonekana pengine kama hatoshi mboga.
Mhm.
Na in as much as umesema ya kwamba hali imeweza kuimprove, lakini naamini ya kwamba bado hatujaweza kufika mahali panapohitajika kama taifa, kwa sababu hivi tunavyozungumza, ukosefu wa ajira ni mojawapo wa changamoto kubwa hapa nchini Kenya, kumaanisha kwamba, na ukiangalia wale ambao wanatafuta ajira wengi wao ni vijana, kumaanisha kwamba wengi kwanza bado hawana skills.
Naam, naam.
Umezungumza kuhusu skills gap. Unadhani pengine ni kwa nini vijana wengi pengine hawapendelei ama hawataki kujiunga na hivi vyuo vya kiufundi? Pengine tuanzie hapo.
So vile tulitangulia kusema kuna attitude.
Aha.
Kuna attitude ambaye ilikuwa pale pale mwanzoni, ambaye kwamba wengi tulikuwa tunasema tunaenda kwa kazi ya ofisi.
Ehe. Ehe.
Ukwenda saa hizi kulingana vile miaka zinaenda, kazi za ofisi zinaendelea kupungua.
Aha.
Sasa hao wote hatuwezi toshea kwa maofisi.
Ehe.
So kuna need ya sisi kuwasha this attitude, alafu tukumbatie mambo ya elimu za kiufundi.
Aha. Aha.
So that wengine wakiwa kwa maofisi, sisi wengine tutakuwa kwa upande ya construction, kuoffer services upande kwa mambo za ujenzi,
Ehe. Aha.
na mambo mengi ambayo tutakuwa tumesoma katika TVETs zetu. Sisi twende tushughulike na hizo.
Mhm. Aha.
So na tuwe na mentorships.
Aha.
Kwa sababu tukiwa na mentorships, so watoto wengi watapata hali ya ufahamu juu ya hizi courses.
Mhm. Aha. Mhm.
Na wawe na mafundisho zaidi na leadership, wawe pia na kwa mikutano zao waweze kueleza vijana kwamba umuhimu wa TVET institutions ili wajitokeze kwa wingi na waende kusoma hizi ufundi.
Aha. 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 Mhm. Aha.
Yeah.
Aya, asante sana msikilizaji, dakika zinasalia kama 11 iweze kugonga saa 2 majira akiwa ni Afrika Mashariki. Tupo ndani ya awamu ya pili, kipindi cha Ashe Breakfast, na kama kawaida ikiwa ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Gumzo Komavu. Mimi naitwa Emmanuel Matari
Papa JT Jonathan Tinga.
Nami Faith Nzai.
na tunaangazia mengi ambayo yanahusiana na masuala ya vyuo vya kiufundi.
Naam, na bila shaka yote mengi yameweza kujitokeza swala zima la yale ambayo labda tumeweza kulegeza.
Ehe.
Ya misingi kwamba idadi ya wanafunzi wengi wamekosa kuweza kujiunga na vyuo hivi.
Aha.
Tukasema kwamba kuna swala zima la lack of information, kwamba watu wanakosa kuweza kuelezwa haya mambo.
Ehe. Ehe.
Sijui hapo tunaposema kwamba watu wanakosa kuelezwa, sijui ni nani ambaye amefeli katika kueleza, ni nani ambaye ana jukumu la kuweza kueleza hao watu kuhusiana na hili swala zima la TVET kwamba zipo.
Ehe. Aha. Ehe.
Ni nani ambaye labda ana jukumu zima la kuweza kueleza wakazi ama wananchi kwamba kuna hizi TVET na kuhamasisha umma?
Na kuhamasisha. Mhm.
Sote tuna wajibu.
Aha.
Sote tuna wajibu wa kuhimiza vijana wetu kujoin these courses.
Ehe.
Naam.
The most important, kuna wale wako na access zaidi ambaye sasa maybe wakati tuko kwa gatherings ama wakati tuko kwa mikutano za hadhara.
Ehe. Ehe. Aha.
So hapo ni jukwaa kamili ya kuweza kupeana habari hii.
Ehe.
Kama sasa tuseme sasa kwa mfano, nikipeana mfano, hawa tuko na hawa MCAs wetu.
Mhm. Ehe.
Wanakuwa wanajumuika na vikundi ya vijana kila wakati, na hata apart from kujumuika na vijana, hata na jamii, hata wanakutana hata na wazazi wa hao watoto.
Aha. Ehe. Na jamii. Ehe. Ehe.
So hapo ndio ingekuwa mahala kamili ya kupasa habari juu ya this TVET.
Ehe.
Kuhimiza vijana umuhimu wa kujoin TVET institution.
Ehe. Aha.
Umuhimu kwa ujuzi kwa jamii, hata kwa vijana na hata kwa nchi kwa jumla.
Ehe. Mhm. Ehe. Aha.
Kwa sababu ni kuwahimiza tu, tukipata hii ujuzi tutaweza kuinua hali ya maisha
Ehe.
Naam.
kutoka hali moja au mpaka hali nyingine.
Mhm. Ehe.
Kwa sababu skills, tukikosa skills kwa jamii, ndio hata mambo ya dependency inakuwa mingi.
Mhm. Ehe. Ehe.
Kwa sababu sasa sina chochote cha kufanya.
Ah, aha.
Nitajisaidia namna gani?
Ehe.
Hakuna vile nitajisaidia.
Aha.
Hata wale wangehitaji msaada wangu, hakuna vile nitajisaidia.
Ehe.
Kwa sababu kama mimi mwenyewe siwezi kujisaidia, nitawasaidia hao wengine namna gani?
Aha. Ehe. Aha.
So kuna haja tu ya kuwaeleza information kwa hali Kwa hali hizo kwa jumla.
Ehe. Kweli kabisa, hususan ikizingatiwa ya kwamba jukumu la vocational institutions lipo chini ya serikali za kaunti.
Naam.
Hivyo basi pia wale MCAs, viongozi wa kaunti wana hili jukumu, na kama alivyosema mwalimu ya kwamba kama kijana anategemea familia ama kitu cha kufanya, mwisho wa siku itaishia kwamba vijana wengi wanaingia katika uhalifu na mambo kama.
Mhm. Naam. Ehe. Kabisa.
Nafikiri kwamba ni baadhi ya changamoto ambazo tutaziangazia baadaye, hususan katika maeneo haya kaskazini mwa Kenya, ama katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa ambapo kumekuwa na changamoto za banditry.
Mhm.
Na nafikiri kuna baadhi ya washikadau ambao wameweza kujitokeza kutumia TVET institutions kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wangeenda pengine kuiba mifugo wanapata ujuzi na wanapata njia za kuweza kujitegemea.
Mhm. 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 Naam. Nadhani pia vile vile swala zima la kwamba wanafunzi wengine wanahofia kutokuwa na karo.
Aha. Ehe.
Nadhani kama viongozi mbali na kuweza kuhamasisha, wanaweza kuchukua ile jukumu pia vile vile kwamba mimi nachukua wanafunzi 20 hivi nawapeleka, naweza ikachangia katika kusaidia hawa wanafunzi na kuweza pia vile vile kuwasaidia na kujikimu kimaisha.
Ehe. Ah, aha.
Kwa maana unapoangazia maisha huyu mtoto ambaye anakuja kwako kila siku na kubishia mlango, kukuomba msaada, alafu leo hii uweze kumsaidia asome na apate ujuzi wake aweze kujisaidia mwenyewe, inasaidia zaidi jamii, mbali na kuweza tu kumsaidia shika shilingi 20 50, hiyo ni kumpotezea tu kwa hiyo siku moja pekee yake.
Aha. Ehe. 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 Aha. Ehe. Aha, kweli kabisa.
Naam.
Msikilizaji, pia vile vile tunakupa nafasi kama utakuwa na swali, kama utakuwa na mchango, utakuwa na swali lolote ambalo ungependa kuweza kufahamu kuhusiana na masuala ya vyuo vya kiufundi hapa nchini Kenya, nafasi unayo, unaweza ukasema nasi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0712000014, 0712 00 0014 ndio nambari ya simu. Ile ujumbe mfupi 0712 040010.
Unaweza ukasema nasi vile vile kupitia mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wa Facebook ni @Radio Ashe, Twitter ni @radio_ashe. Kauli yako na pia vile vile ujumbe wako kuhusiana na swala zima ile ambalo tunalizungumzia kwa sasa kwenye Gumzo Komavu, swala zima la vyuo vya kiufundi ama TVET.
Na mwalimu, kuna mwanafunzi ambaye kwa hivi sasa ama kuna kijana kwa hivi sasa, watu useme mwanafunzi, maanake kuna wale ambao pengine hawajawahi kupata hiyo nafasi ya kwenda shuleni, kuna wale ambao pengine waliweza kuachia darasa la 7, darasa la 8. Pengine mtu anajiuliza qualification ya mimi kuweza kujiunga na hiki chuo cha kiufundi ili kwamba niweze nikapata huu ujuzi ni gani? Umezungumza kuhusu artisan courses, tunajua kwamba kuna certificate courses na pia vile vile kuna diploma courses, maanake hata katika TVET kuna viwango mbalimbali kuanzia pale kwa artisan tukipanda. Pengine qualifications ni zipi katika viwango tofauti tofauti?
So qualifications zina vary ama zinategemea kulingana na masomo ambayo mtoto anataka kusoma.
Aha. Aha.
So tuko na artisan na tuko na craft, diploma na kuendelea.
Aha. Ehe. Aha. Ehe.
So hizi zote zinategemea na alama ambayo mtoto ameweza kupata na ile course ambaye anaenda kufanya.
Aha. Mhm. Aha.
So hizi viwango
Ehe.
zitategemea na kozi ambaye mtoto anaenda kusoma.
Aha. Aha.
So kwa upande wetu nikisema kwa upande ya Maralal Vocational Training Center, we are open, we accommodate.
Aha. Aha. Mhm.
Tunasema kwamba we can issue these artisan courses kwa watoto hawa ambayo labda wako kuanzia class 8 mpaka form 4.
Aha. Ehe. Aha.
Hatubagui.
Aha.
Mtoto anakuja ana join the course ambaye anataka na anafanya, kwa sababu tunaangalia tu ability ya mtu na attitude yake, kwamba ni kitu ameamua kufanya na ako tayari kuifanya, kwa sababu wengi wameonyesha kwamba wanaweza kufanya.
Mhm. Aha. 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 Ehe. Aha. Ehe.
So tunasema tu kuanzia class 8 na mpaka form 4 wanaweza tu join.
Ehe. Mhm.
Yeah.
Na sasa kuna yule ambaye hajawahi kuingia hata hiyo darasa la kwanza, na kwa hivi sasa ashakuwa mtu mzima, hawezi akarudi shuleni na anahitaji ule ujuzi.
Wao pia tunawachukua kwa sababu imedhihirika kwamba wao pia wako na mchango, na it's just about the attitude ambaye ako naye, kwa sababu haimaanishi ati hujaenda shule hauna kingine cha kufanya ama hauwezi kuperform, kwa sababu hata hapo sahizi shuleni mwetu kuna watoto ambaye kuna vijana ambaye wamejumuishwa kutoka community zetu za huko nje, wameletwa mpaka hapo institution ambaye hawajaenda darasa na Wako kwa hizo courses ambazo tuna offer.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Aha. Aha. Ehe. Mhm.
And na yule mwalimu anakuwa na jukumu kwa sababu tuko na walimu ambao wamejumuika vizuri sana na wamehitimu.
Ehe. Ah, ah, aha.
Ule mtoto anaelezwa kikamilifu kwa lugha ambaye anaelewa.
Aha.
Anaelewa.
Aha.
Kwa sababu it is practical, tunasema hiyo theory tunasema ina supplement hii practical.
Ehe. Eh. Aha.
Wewe ukimuonyesha, ukiwa unamueleza, huyu mtoto ako na ability kwa sababu wako na sharp mind.
Ehe. Aha.
Ukimueleza na akiona vile wewe una perform, alafu baadaye unaambia yeye perform, huyu mtoto anafanya perfection zaidi hata kulingana na wale zaidi ya wale pia ambayo tunasema wameenda shule kwa mfano.
Ehe. Aha. Ehe. Aha.
Wako na mchango muhimu sana.
Ehe, kando na artisan courses, pengine mtu ambaye anatafuta certificate ama diploma kwa ujumla tu nchini Kenya katika chuo chochote cha kiufundi, pengine ungeweza kugusia tu kwa ujumla zile two qualifications, pengine mtu kufanya certificate, nini ambacho kinahitajika?
So kwa upande huo inahitajika grades tuseme kwa mfano, ambaye mtoto umehitimu kwa ile subjects ambazo ulikuwa umefanya, umehitimu, kwa sababu hiyo course pia tukienda tukisonga kwa hali ya juu ya kimasomo, kuna set course ambayo unataka, kuna grades ambazo
Ah, aha. Ehe. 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 Katika masomo maalum, specific subjects.
katika masomo specific subjects ambazo unahitaji kuwa umefaulu, alafu ndio uweze kufanya hizo courses.
Aha. Ehe. Ehe. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo inavari kutoka kozi moja hadi kozi nyingine. Mhm. Aya, asante sana msikilizaji.
Ni kiwango gani unasomea.
Aha.
Hiyo ndio kitu naweza sema inaweza kuwa ndio ambaye itakuwa inatofautisha levels nikisema.
Aha. Mhm.
Lakini masomo ni yale ni yazua, lakini kiwango ya hicho masomo ndio tunasema kwamba itakuwa tofauti, kwa sababu kiwango ambazo unaanza nacho sio kiwango ambazo itakuwa ni kiwango cha juu ya hiyo. Kama tuseme kwa upande wa masonry, ile kiwango ya basic, kuna basics ambaye hizo ukiendelea kusoma na utaendelea ku advance.
Aha. Aha.
The more una advance, hiyo ndio ile kitu itakuwa tofauti peke yake.
Aha.
Kwa upande ya sare, mara mingi kwa chuo cha kiufundi mambo ya uniform ile tunakumbatia sio uniform mara mingi.
Eh. Aha.
Kile tunahitaji ni overall, ambaye tukihitaji hiyo overall ni just kukuprotect wewe kwa ile hali ama ile mazingira unafanyia kazi.
Aha. Aha. Aha.
Na wengi wanakumbatia kwa sababu kulingana na hali ya kazi ambayo unafanya inahitaji safety kwa wingi, especially kwa TVET institutions.
Mhm. Aha. Ehe. Mhm.
Hapa ni mahali mtu anazingirwa na hali tofauti tofauti ambayo unafanyia kazi, ama mazingira hizo ambayo unafanyia kazi ni mazingira tofauti.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
So kuna kitu hiyo tunasema ni attire ambayo tunasema kwamba lazima uwe properly dressed.
Ehe. Aha.
Hiyo ndio kitu tunakumbatia mara mingi kwa tukiwa hali ya ujuzi wakati tunafunza.
Mhm.
Yeah.
Aya, asante sana. Na pale kwenye Facebook anasema naitwa Elisha Mazoya, anasema kwamba wacha watu wapate fursa ya kuelimishwa juu ya mambo ama juu ya jambo hilo muhimu, kwa sababu anasema kwamba binafsi yeye anafaidi matunda ya kusomea ufundi wa umeme. Anasema anapata pesa kushinda hata yule mtu ambaye ameajiriwa na serikali. Asante sana Elisha Mazoya kwa ajili ya ujumbe wako. Mwalimu, tukisonga mbele ni kwamba je, umuhimu wa hizi TVET institutions ni gani haswa hapa nchini Kenya kwa ujumla? Umuhimu wa hizi TVET institutions ama hivi vyuo vya masomo ya kiufundi ni upi?
So umuhimu wa TVET courses ni kwamba tunasema kwamba kuna ile tunasema increased training opportunity ambaye itakuwa ni opportunity ambaye ni kwa vijana wetu ambaye wanamaliza shule, both at secondary level na hata primary levels ama hata kwa university levels.
Aha. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Aha.
Ina increase ile job opportunity ambaye inawasaidia watoto to be self supporting, kwa sababu ukiwa na those skills you are able to support your family, your community na hata dependents yako.
Ehe. Aha. Ehe. Aha. Aha.
Na zaidi ya yote unaenjoy hata maisha, kwa sababu hiyo kazi ambaye unafanya mara mingi unakuta hata hakuna ushuru inatozwa kwa hiyo kazi wewe unafanya, kwa sababu wewe una maximize profit yako yote, unaona?
Mhm. Aha. Ehe.
So hiyo ndio ile kitu ningesema kwamba inasaidia
Aha. Ehe.
zaidi. Na lingine pia mtoto atagain practical skills, and ambazo kwa these practical skills itakusaidia huyu mtoto akiwa hata mjini na hata akiwa mashinani.
Mhm. Aha. Mhm. Aha. Ehe.
Ujuzi hiyo atajisaidia kujimudu naye, kwa sababu ujuzi ambayo tunasema si ati itatusaidia tu tukiwa mjini, hata tukiwa mashinani inatusaidia for self employment.
Aha. Aha. Mhm. Ehe. Aha.
Tutajiajiri.
Ehe.
Zaidi ya kujiajiri pia utaajiri wengine, kwa sababu wewe utaajiri wengine ama you'll be employer saa hiyo.
Aha. Ehe. Aha. Ehe.
Unaona? Hiyo ndio ile vitu nasema itatusaidia zaidi kwa hizo hali zote.
Mhm.
So na kupeana pia technical knowledge, kwa sababu mtoto akiwa na hiyo technical knowledge atakuwa na umakinifu ya kufanya hiyo kazi.
Aha. Aha. Ehe. Aha.
Unaona? Kwa sababu kuna ubora hiyo kazi, kuna usalama ya hiyo kazi, kuna hata hali ya kuchunga materials ama kazi ya huyo mtu ambaye amekupea hiyo kazi, kwa sababu anahitaji quality work.
Mhm. Aha. Mhm. Aha. Ehe.
So through these TVETs watoto pia wako na ability ya kugain hiyo knowledge, ya kugain hiyo knowledge.
Mhm. Mhm. Aha.
Haya, zaidi hata interpretations, kwa sababu mara mingi kazi mingi ina deal na interpretations of the drawings.
Mhm. Aha.
Unaambiwa fanya hii ama enda kwa mtandao, enda fanya hii.
Aha. Ehe.
So unakuta hii TVET institution ina broaden mind ya watoto wetu na wanakuwa na ya kuexpose na kuhandle issues kwa different angles.
Aha. Mhm.
Yeah.
Aya, asante sana mwalimu. Msikilizaji, kumbuka kwamba hujafungiwa nje, nafasi unayo. Kama utakuwa na swali lolote, nambari ya simu ipo wazi, nambari ya SMS ipo wazi, na pia vile vile mitandao ya kijamii ipo wazi, ili kwamba tuweze kusemezana. Kumbuka nambari ya simu ni 0712 000014, 0712 00 0014, ile ya ujumbe mfupi ikiwa ni 0712 040010.
Unaweza ukasema nasi pia vile vile kutumia mitandao ya kijamii pale Facebook ni Radio Ashe, Twitter na Instagram ni radio_Ashe. So lolote kuhusiana na swala zima ile ambayo tunalizungumzia kwa sasa, ikiwa ni katika hizi shule za mafunzo ama tunazungumzia shule za TVET ambazo zinatoa ujuzi kwa wanafunzi, na amezungumza Faith kuhusiana na swala zima la watoto kuweza kupewa ama ni kwa nini TVET inaweza kuwa ni bora kuliko vile vyuo vingine.
Aha. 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 Aha.
Naam.
Aha. Hebu shikilia hapo, naona kuna simu inabisha.
Examinations board ndio zinadiffer.
Aha.
Kwa sasa tuseme kwa mfano kuna NITA na kuna KNEC.
Aha.
So kama sasa mtu amefanya certificate kwa upande wa NITA, unaweza fanya mpaka grade 1.
Aha. Ehe.
Baada ya kufanya hiyo grade 1, unaweza enda kwa this higher learning institution.
Ehe. Aha.
Hapo sasa utaweza kujoin tu craft.
Aha.
Wakati umefanya maybe grade 2, grade 2 and 1.
Aha.
Unaweza enda kufanya craft.
Mhm.
Of which hata sisi by next year tutaanza ku offer those craft courses.
Aha. Eh. Aha.
Yeah.
Hasa yeye alikuwa anauliza kwamba ameweza kufanya certificate mfano hapa na anataka kwenda kufanya diploma. Anauliza kwamba pengine anaweza akapata mahali katika kaunti ya Samburu kuna chuo cha kiufundi ambacho kina offer diploma.
Kwa sasa hatuna.
Aha.
Kwa sasa hatuna.
Hata ile ambayo iko Archers pia bado.
No, the Archers wana offer.
Aha.
Archers wanafanya kwa sababu that's an TTI ambaye wana offer kwa saa hizi.
Aha. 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 Lakini ile ya Baragoi na hapa hakuna.
Bado hatuna saa hizi.
Aha. Kwa hivyo anaweza kwenda akajiunga na ile ya Archers Post.
Yeah. Na ile Archers Post.
Ehe.
Yeah.
Aha, asante sana. Na pia kuna vile yule mwingine ambaye alikuwa ameweza kuuliza kutoka Loiyangalani.
Bila shaka ameuliza swala zima la huyu ambaye hajaikanyaga mlango wa shule, hajaenda shule, leo hii anataka kuingia katika vyuo vya kiufundi. Je, pia nayo nafasi ya kuweza kujiunga na vyuo vya kiufundi?
Huyu ako na nafasi ya kutujoin.
Aha.
Huyu ako na nafasi ya kutujoin.
Aha.
Kwa sababu sisi this is the only institution ambayo tuko nayo within our county ambayo tunajaribu kucater for the lower ambaye hawajapata access ya kujoin this vocational institution, sisi tuna accommodate.
Aha. Aha. Aha.
Hata kama hujaenda shule ama umefanya tuseme tu ule hajaenda completely, hata for class 8 na form 4 wote tuna accommodate.
Mhm. Aha. Aha. Ehe. Aha.
Okay.
Aha.
Yeah, wote wana nafasi.
Mhm.
Yeah.
Aya, asante sana msikilizaji, tupo ndani ya Gumzo Komavu tukiangazia tu mengi ambayo yanahusiana na masuala ya vyuo vya kiufundi hapa nchini Kenya. Nafasi ipo wazi, kama utakuwa na swali, utakuwa na mchango wote, unaweza ukawasilisha. Pengine mwalimu, tukiendelea kusonga mbele zaidi, ni kwamba specifically katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya, katika jamii za wafugaji, unajua kwamba hizi kaunti zetu kuanzia hapa kaunti ya Samburu, kule Turkana, utakuta sehemu, baadhi ya sehemu katika kaunti ya Baringo na kule Marsabit, utapata kwamba watu wengi hawajaenda shule.
Hususan wale ambao ni vijana, na ndiposa kumekuwa na changamoto hata za kiusalama. Unapata kwamba wengine wanajiingiza katika masuala ya wizi wa mifugo na kadhalika. Unahisi kwamba hivi vyuo vya kiufundi vinaweza vikasaidia vipi katika maeneo kama haya, specifically katika maeneo kame na hizi jamii za wafugaji hapa nchini Kenya?
Nikitangulia nasema ile vile nilitangulia kusema kuna hii entry behavior. Hapa mtoto akiingia na wazo lake kwamba anataka kusoma, ako na haki ya kupata hizi ujuzi. Ako na haki ya kupata hizi ujuzi ambaye haimaanishi tuseme tu vile tumetangulia kusema awe hajaenda shule, ameenda class 8 ama ameenda form 4. These courses ziko uniform kwa wote kwa this level ambaye tuko. So the other thing nasema kwamba ku diversify their livelihood. Kwa pastoralist ambaye kulikuwa na hii community ambaye ni wafugaji. Haya, kuna hali hizi za cattle rustling. Kuna cattle keeping. Na mahali pia kuna high levels of poverty sehemu zote kama hizo. So community pia wameweza kuwa trained on specific skills. Unaona? Ambaye ili waweze kutoka katika ile hali ambayo wako, wao pia wako na nafasi ya kuchangia kwa hali ya maisha. So ndio tunasema kwamba kuna nafasi pia tulianzisha kitu ambaye tunaita ujuzi mashinani. Hii inajumuisha vijana wetu ambayo wako kwa hali ya mifugo kama hizo kwa hali ya ufundi. Kwa sababu wana mchango mkubwa sana. Mahali wako TVET inawafikia kwa njia ya kuwapelekea trainers. Trainers kwa hali ambayo kwa sehemu zote ambayo wako. Wakipewa hawa trainers, wanawatrain kwa hizi skills ambazo ni skills kama motorbike repair. Haya, kuna building courses, kuna plumbing courses, kuna catering, tailoring, electrical wireman. Yote walipelekewa katika hizo sehemu ambayo wako. So unakuta wengi wameacha ile hali ambayo walikuwa ya ufugaji, wamekumbatia ujuzi. So hivi ndio vile nasema TVET imesaidia vijana wetu kuwaletea hali ingine ya maisha zaidi ya ile hali ambayo walikuwa wakifikiria labda tu hiyo ndio hali peke yake. Na unakuta kwamba sasa wako occupied. Wako occupied. Kwa sababu pia leadership imezingatia hali hiyo sasa ya kuwajumuisha kwamba sio tu hali hii peke yake ambayo tunaweza kuishi nayo. Kuna hali ingine, hii mifugo ikiisha, ni hali gani ingine utabaki nayo? Na hapa unaweza kuja upate hii ujuzi na ujisaidie. Kwa sababu unakuta saa hizi mahali kama hapo unakuta hakuna ujuzi ama level ya ujuzi iko chini sana. So unakuta saa hizi courses kama motorbike repair, hizo ni sehemu ambaye labda ukitoa hata mtu hapa aende kufanya kazi huko, ataona kama ni mazingira magumu sana. Lakini tukiwa na wenyeji wa hapo ambaye tumewatrain kwa hiyo hali zote, kwa hizo courses zote za TVET. So unakuta hiyo community itainuka, itainuka, itainuka. Mambo ya umaskini, hata mambo za hapo na mambo hizo ambayo tunasema wizi za mifugo ama hali hata kutegemea mifugo zaidi. So tutakuwa na alternative ingine, tutakuwa na alternative ingine. So hivyo tu ndio vile naweza sema TVET imeweza kuingia kwa pastoral community, kuwapelekea hiyo ujuzi kwa mahali wako. Mahali wako. Kwa hivyo hakuna cost, kwa sababu wewe utatoka tu kwako, unakuja kusoma, jioni unaenda nyumbani. So hiyo ndio kitu tunasema TVET imesaidia community, pastoral community kwa hali hizo.
Okay, labda tu kwa kusisitiza, huyu mtu ambaye hajawahi kwenda shule, hajawahi kanyaga shuleni, ni kozi zipi hizi ambazo anaweza akafunzwa ama ni kozi zote zile ambazo ziko katika TVET?
Kuna courses ambayo tunasema hizo za plumbing, kuna masonry, kuna hairdressing, kuna Catering, plumbing, dressing, electrical wireman, So hizo motorbike repairs.
Aha. Ehe. Aha. Ehe. Ehe.
Okay.
So hizo ndio courses ambazo wote wamekumbatia.
Okay.
Wanaweza wakafanya. Pengine niweze kuuliza kwa ajili ya huyu ambaye hajawahi kwenda shuleni kabisa.
Wanafanya.
Ameweza kuingia pale katika TVET institution, amepata ujuzi. Na baada ya muda pengine atake ku advance. Inawezekana. Kumbuka kwamba alikuwa hajawahi kwenda shuleni. Na pengine ameenda akapata certificate. Ehe. Anaweza aka advance kweli?
Na labda hata pia Matano, ningeweza pia kuuliza mwalimu, je, huwa mnaanza na kuanza kuwafundisha kuandika kidogo ama wakiingia tu wanaanza tu pamoja na wale wengine wenye ambao pia wamesoma?
Ehe. Aha.
Kuna programs kwa sababu kuna programs itakuwa tofauti.
Ehe.
Kuna wale ambaye tutawaweka kwa hali ya practicals direct.
Ehe.
Unaona?
Aha.
Kwa sababu sasa ule kama sasa hajui kusoma na hajui kuandika, huyo ni mtu utamweka kwa practicals direct.
Ehe. Ehe. Aha. Aha. Aha.
Ambaye sasa huyo vile unaeleza, kwa sababu tumesema theory na supplement practical.
Mhm. Aha. Mhm.
Kwa sababu kile unafanya kwa theory more or less ni kile unafanya kwa practical.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mimi kile kitu ningefanya theory kwa darasa, ninakuja ninakueleza hii kitu wakati unaishika na naishika namna hii.
Ehe. Aha. Aha.
Nakuambia hii ndio inafanya hii, hali yake ni hii, hii inatumika hivi na hii inawekwa hapa na ninaweka hapo
Aha. Aha. Aha.
Kabisa, okay.
akiiona.
Mhm.
So inakuwa ni rahisi sana kwa huyo mwanafunzi ambaye hajaenda shule kulearn hizo skills very fast.
Aha. Aha.
Okay.
Yeah, kulearn hizo skills very fast.
Naam.
Aha.
Yeah.
Kumekuwa na huu mpango wa serikali kuhusiana na swala zima la wale ambao washajifunza tayari ujuzi ama ameshika njia moja ama nyingine, amepata mtu wake wa karibu akaweza kumfundisha na anaelewa kuweza kufanya ile kitu.
Aha. Aha.
Je, anaweza akapata certificate?
Ehe.
Naam.
Ah.
Huyo anaweza pata certificate kwa sababu vile tunafanya ni kumbukia na kumregister tu mtihani anastahili kufanya.
Aha. Ah. Aha. Aha.
Yeah.
Okay.
Na ilikuwa inaitwa Recognition of Prior Learning.
Yeah.
Ule mpango wa serikali hapa katika kaunti ya Samburu, wiki iliyopita tu si kitambo, kule Baragoi kuna mpango ambao uliweza kuzinduliwa ambao unaitwa Ujuzi Mashinani, na haukuwa wa kwanza. Pia kuna shirika lingine ambalo liliweza kuzindua mpango kama huo kule maeneo ya Samburu East ambao unaitwa Ujuzi Manyatani. Pengine utuweze kutuelezea zaidi hii miradi tangu ilipoweza kuanzishwa, maanake ilikuwa ni miradi baina serikali ya kaunti imeweza kuingilia kati, vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Samburu vimeweza kuingilia kati kuwasaidia wale Morans kule katika maeneo ya mashinani, na pia wale kina dada ama wale wasichana ambao pengine hawakuweza kwenda kwa shule. Kuna wale ambao pengine waliweza kupata ujauzito, maana unajua kwamba katika kaunti yetu tuna changamoto ya mimba za mapema, kuna ndoa za mapema, kuna wasichana wengi ambao hawajaweza kupata hiyo nafasi ya kwenda shuleni, kuna wale ambao waliacha masomo pengine kwa sababu ya mimba za mapema. Pengine hii miradi ambayo imeweza kuanzishwa, Ujuzi Manyatani na Ujuzi Mashinani, imeweza kusaidia vipi hapa katika kaunti ya Samburu?
Hizi miradi zimeweza kudiversify maisha ya wafugaji.
Aha.
Kwa sababu wafugaji tunaweza sema ni watu ambaye sasa ni wakati wao sasa.
Mhm. Aha.
Kulingana na hali ya maisha vile imeelekea, so hata ujuzi hizi zimekuja kwa wakati ambayo unaofaa.
Ehe. Aha.
Kwa sababu saa hizi mfugaji anakaa pale hana wa kumletea maono hiyo kwamba kuna njia nyingine ambaye anaweza kujimudu naye.
Aha. Aha.
Kwa sababu saa hizi haya, baada ya miezi mitatu watoto zaidi ya 250 watagraduate kutoka community hizo za pastoralist.
Aha. Aha. Aha.
Na hiyo ni skills ambazo itakuwa distributed kwa hiyo areas yote ambayo walikuwa wakitoka.
Ehe. Aha.
Motorbikes ndio mode of transport yao kwa wingi pale, boda boda.
Ehe. Boda boda. Ehe.
Na wametrainiwa wengi ambaye kila kulingana na kila kijiji kulikuwa na kiwango fulani ya hawa vijana ambayo wametrainiwa kwa hiyo motorbike repair.
Ehe. Mhm. Ehe.
Haya, catering, haya, tailoring, masonry, haya, hairdressing, wote electrical wireman wote wamekuwa trained kwa hizo ujuzi zote.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha.
So sasa hao vijana wetu watatoka katika ile hali maybe ya kuchunga, haya, kuweka mifugo,
Ehe. Ehe. Ehe.
Naam.
haya, na hata zaidi kujikomboa katika hali ya umaskini waweze kujimudu.
Ehe.
Naam.
Aha.
Mmoja huyo wa hairdressing anaweza kuja sasa katika mtaa, anakuja kufungua shop yake ya salon.
Ehe. Aha. Aha.
Unaona?
Ehe.
Haya, ule wa motorbike repair ataenda pale afungue garage yake.
Ehe. Aha.
Mhm.
Haya, ule wa plumbing ataoffer services zake kwa upande ya maji.
Ehe. Aha.
Haya, ule wa ujenzi atachukua contract na aanze kujenga.
Ehe. Aha.
So by this, hii community itakuwa empowered.
Mhm.
Empowered.
Aha.
Na hali ya umaskini ninaona ikiwa tutakuja kuisahau kwa sababu tukiempower hawa vijana, na ni wengi, na bado wanahitaji, bado kuna demand, ni wengi.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Ehe. Aha.
So tukiempower hawa vijana kuwapea these courses, at least ni watu ambao wanachangia pia kwa uchumi yetu na kuinua hali ya maisha hata katika county.
Ehe. Aha. Kweli kabisa.
So tunafurahia hiyo hali kabisa na tunakumbatia zaidi.
Ehe. Aha.
Yeah.